Kufanya mambo ambayo haiwezi kupendeza Mungu. Mwili huu ambao tunavaa, Mungu alitupatia mwili na akasema nimefanya vema. Alikufanya mweusi akasema nimefanya vema, akatia nani kashe, akasema nimefanya huyu mtu wangu vema. Alikufanya mrefu akasema ninamfanya iko vema, mfupi vema, munene vema, mwembamba vema, mwenye pua ndefu vema, mwenye pua ya kidogo mfupi vema.
Mm. Amena. Amen. Mm.
Sasa watu wanajitaabisha. Mungu anakupatia masikio unaitoboa. Mungu amekupatia meno unaongezea. Mungu amekupatia makucha umeongezea. Unaona kama vyenye Mungu alifanya hakufanya mzuri. Na watu wa namna hiyo hawataingia katika ufalme wa mbingu. Upende usipopenda hautaingia. Mbingu ni mbingu takatifu. Mwenye atatii sheria ya Mungu na ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbingu. Mungu hataangalia sura, hataangalia kabila, hataangalia cheo, hataangalia alikuwa presida, hataangalia alikuwa mnyonge na hata walemavu wa ndugu.
Amena. Amen. Mm.
Aseme, oh, mwili yangu kama siifanye hivi nitachakaa, nitakuwa mzee. Hamjui kama kufikia uzee ni kibali kutoka Mungu.
Mm.
Wengi wanatamani kufikia miaka ya uzee lakini hawataifikia sababu Mungu alitia mipaka. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana Paulo anaandikia Wafilipi, yale ambayo niliona kama ni lazima kwangu mimi ninayahesabu kuwa mavi.
Mm.
Hakuna mwenye alikuwa anajipendekeza kama Sauli. Sauli huyu ambaye anakuwa Paulo alikuwa na cheo, na mnajua wale wenye vyeo vile wanapendezaka mili yao, wanavala madhahabu, wanavala sijue nini kusudi waonekane na watu kama wana cheo.
Mm. Mm.
Hata kwa nchi yetu ya Kongo, wale wa jenerali unaona anavala magurumeti manini, anavala masheneti kumkono, anavala humu mshingo yewote, anajichubua mwili, anatembea jinsi anataka kuonyesha ya kwamba ana uwezo.
Mm.
Lakini kwa Mungu mwenye uwezo atajulikana ile siku ya mwisho, atakayeshinda dunia hii.
Mm. Amena.
Na pale ndipo watu watalia na kusaga meno na kuomboleza.
Amen.
Mm.
Kumbe hata walikuwa wananikataza, nilikuwa naona kama ni kujipendeza, nilikuwa naona kama mwili yangu itakuwa mwili ya kuoza ikusumbue, ikutese, ufanye hiki, ufanye hiki. Wamama siku za leo hata umuonyeshe wababa, sijaona baba mwenye anakuja na kikwembe ndani ya kanisa, anavala na sokota. Pasteri mwenye anakuja anavala majipe, anavala makanza sawa mama, asa anaingia kwa altari afundishe. Lakini sisi wa mama, mama anakuja na pantalo luzima luzima, anaingia mbele ya watu, hajisitiri na mwili yake yote inaonekana. Mimi ni pasteri, pasteri wa wapi?
Mm.
Mbingu hakuna mzaha. Hakuna mzaha. Mbingu ni mbingu takatifu, na watakaoingia ni wale wenye kutii sheria za Mungu. Na neno la Mungu linasema hakuna neno ambalo litatoka tangu mwanzo hadi Ufunuo.
Amena.
Yesu alisema sikukuja kutangua torati, lakini kuitimiliza, yaani kuitia kashe.
Amen. Mm.
Soma Biblia mzuri, usidanganywe. Anza kusoma Biblia yako, uangalie kama yale ambayo tunakuambia na yale Mungu anasema haiko ndani ya Biblia. Fuata Biblia, sababu haupendi kusoma Biblia, na ndio maana unaingia katika madanganyiko ya kila wakati.
Mm.
Wengine wanaanza kusema wale ndio wataendaka mbingu, tutaangalia watapandaka na miguu. Miguu hatutaiacha, tutaenda na miguu yetu. Hii housing isikuwe inatudanganya. Housing hii, housing yenye tabakia, housing hii mwili mili yetu iko ndani na itadhihirika wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa.
Mm.
Wale waliokufa, ndivyo neno la Mungu linasema, watafufuliwa kwanza, na sisi ambao tuko hai tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusidanganywe na mambo yenye kupita katika ulimwengu huu, na mwili wako usikubebe jinsi unavyotaka. Usikubali kuwa domine na mwili. Domine mwili yako, sababu huu mwili ni wa kuoza na utabaki. Lakini angalia juu ya roho yako, mambo ya roho yako itakuwa wapi siku ya mwisho. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Mimi nijiangalie na wewe ujiangalie, lakini natamani tuingie katika uzima wa milele pamoja, tushangilie.
Mm.
Amen.
Katika dunia hii haijajulikana bado jinsi tutakavyopambwa na jinsi tutakavyopendeza, lakini tutakapomuona tutadhihirika na tutafanana na Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amena.
Rafiki yangu, nakusihi kwa huruma za Mwenyezi Mungu, usikubali mwili wako ukuongoze, lakini uombe nguvu za Roho Mtakatifu ili upate kushinda ushawishi wa huu mwili. Mwili ni kiozo, lakini roho itadumu milele. Wamoja watadumu milele katika maisha ya raha na wengine watadumu milele katika mateso ya milele. Uchague mwenyewe. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.